Kikufa wewe hujaiona matanga kwenyu. Mimi kitu inaniuma sana. Mimi hata sina haja na baba Ojwang. Mimi kitu niko na shida sana na Ojwang, mtoto mdogo mwenye aliwacha. Alafu hii government ilitudanganya Ojwang alipiga kichwa chake kwa ukuta. Ikapatikana government ndio iliua Ojwang. Mimi nataka niambie government popote, watu wa government wako hapa. Wale watu walihusika na kifo ya Ojwang, hao watu wasishikwe. Hao watu waletwe hapa Jacaranda ama wapelekwe pale Kamkunji ama wapelekwe kwa kiwanja kubwa, wananchi tuende pale tuwaue watu, tuwaue hapo bwana. Ama kama si hivyo, walete watoto wao pia wauliwe, wasikie kitu ya baba Ojwang, asikie mama yake. Na baba Ojwang, wewe ni mtu kumbavu sana. Wewe ni mzee mjinga, sijaona mzee mjinga kama hivi. Mtoto wako anakufa, unalinganisha pesa na uhai ya mtoto wako. Mjinga wewe, malaya wewe. Na kutusi wewe, mzee ana akili. Wakati Gen Z walikufa kwa sababu yako. Tunaenda maandamano, kumbe tunaendea mtu mjinga mwenye hata hakwenda shule. Wewe si mtoto wako alikuwa, hata wewe mtoto Ojwang si mtoto wako. Ojwang alikuwa mwerevu kukushinda. Wewe ni dunderhead. Hatuoni unalinganisha pesa na uhai ya mtoto wako. Tunataka tuwaambie government, mambo ya kuua watu holela holela hiyo tutakubali. Nikiongea mambo ya Sharon, Obado naye pia anafaa uliwe tu. Ule ni goon. Ule ndiye alikuwa anakimbizanga watu hapa nini? Hapa Migori. Hatuwezi enda huko ufanye rally. Sasa enda sasa kule Maragwe. Kule Maragwe. Watu kama watu wafae wafungwe ni kunyongwa. Mimi ningekuwa president wa hii Kenya, ningepata tu mtu anaua mtu holela holela. Saa 12 unaulia watu wakiona. Ndio siku moja mwanasiasa yoyote ama mwananchi yoyote hawezi ua mtu. Ni kitu ya aibu kuua mtu na hata wamezaa. Hata nyinyi mlete watoto wenyu muue. Hata bado yeye anasikia utamu tena anaua. Yaani utome liingia likaingia kwa makucha tukaona uue tu. Na wanasiasa nawaambianga kila siku, zoana mabibi zenu. Bali sisi ndo tulale na wakina Sharon, mnatunyang'anya wakina Sharon. Na wasichana pia, mwache kufuata watu wako na pesa. Tafadhali ukae na masikini kama mimi ukae uvumilie. Hao matajiri wanaua watoto wetu. Tafadhali alambe sabuni, alambe sabuni lakini akae na amani. Hakuna. Nataka niambie wasichana, swali upeleka kwako. Hapa kuna mambo ya maswali. Nataka niambie wasichana, pia hizo vitu zenyu muangalie wenye mnapatia. Ati mnaona sisi hatuna pesa. Ati sisi hatuna pesa. Sasa ndio mnauliwa. Bado mjakufa. Kama bado mnaona mnaangalia pesa. Wewe unaangalia mtu mwenye ako na Prado. Hata msichana ukimwambia unaishi kwenye mabati, anakuambia wewe si type yangu. Anataka mtu wa vieti. Mtu wa vieti uweni tu. Uweni, ua. Ua. Nikiingia kwa mada ya nani? Ya Linda Mwananchi. Mimi sasa spika, mimi kama Kidero Jasuba nitaongea ukweli. Mimi sitaogopa mtu kwa hiyo Linda Mwananchi. Hao wanasiasa wanalinda mwananchi, wanaonanga kina Bi Zuena ni wanawake ni kwa sababu wanawabeba. Sisi hakuna kitu wanatusaidia nayo. Mimi nataka niwaambie saa hii. Mimi sitakuuza hapa na nachukua fedha yangu naenda nayo kwa Linda Mwananchi. Hii sitakubali. Enda mtoto wako akaenda kuuze. Enda kuuze. Unafikiri mimi siwezi? Siwezi ati nichukue fedha yangu, nitengeneze t-shirt yangu, tena nasema sisi ndio wane fulani. Hiyo ni yako. Wacha hao wasichana wauze. Na mimi nataka niwaambie viongozi wa Linda Mwananchi, James Aggrey Orengo, Babu Owino na Sifuna, tunataka sisi kama watu wa Jacaranda mtuweke kwa meza tuongee na mambo hii, mambo ya Linda Mwananchi iende mzuri. Mnafaa mtuweke kwa table. Kama si hivyo, mimi nitabidi ni support Babu Owino na Sifuna. Not Sifuna kwanza, acha nitoe kidogo. Babu Owino na James Orengo. Rume matako yako. Na Caroli Omondi peke yao. Wao watu ndio wanajua venye mimi Kidero naendanga rally. Lakini mimi wote niambia ati Pauline Njoroge akuja atipange. Pauline Njoroge wakati tulikuwa tunaenda, tulitoka hapa na songa songa tukienda kwa rally ya nini? Ya Linda Mwananchi.
Kisii.
Gwaza nini ati Kisii
Unamtoa time.
ya Busia. Ya Busia.
Sasa nataka kuongea na
Pauline Njoroge hakukuwa kwa hiyo Linda Mwananchi. Sisi na Songa na Nuru Okanga na mimi. Hata hiyo video niko nayo, sisi tulienda kwa hiyo Linda Mwananchi. Mimi nataka niwaambie, sisi tunataka kwa Linda Mwananchi kila kabila, lakini ukiingia kwa nyumba ya mtu lazima uangalie boundary iko. Usiingie tu pa.
Paul Njoroge unakuja sana. Wewe uko na chama yako inaitwa Jubilee. Ukikuja ukileta watu wa Jubilee, mnafaa mnakaa nyuma. Sio mnatupanga. Juzi nilisikia unasema wewe unatambua Bizwena. Abizwena nani anajua hii Kenya? Abizwena nani anajua hii Kenya? Ama mambo ya kupiga TikTok. Bwana, kuna mahali Abizwena ashaishikwa kwa sababu ya siasa. Kuna mahali Paul Njoroge ashaishikwa. Paul Njoroge utatupanga. Yaani upange Mount Kenya, mimi upange Jubilee. Jubilee mwashinda kupanga, mnataka kuja kutupanga. Mtatupanga yetu tunawakataza. Mimi sikuli kwa Paul Njoroge, mimi sikuli kwa Bizwena, sikuli sijui kwa Jenzibadi, itabidi mjue mnapanga Linda Mwananchi. Na mimi nataka niambie James Orengo. James Orengo, wewe ndio party leader. Kuna watu umekaa nao bali wakupatia good advice, wao wanakupoteza. Mambo yenye ulienda huko mimi sijafurahia. Ule mama alikuwa anafaa kuja hapa Nairobi kwa ofisi yako. Yeye anafaa kufuate. Ukufa uende huko. Ukufa uende huko. Yeye alikuwa anafuja akuja hapa. Wewe ndio party leader. Raila Amolo Odinga hakuwa anafuata watu. Watu ndio walikuwa wanafuata Raila Amolo Odinga. Sasa Orengo inafaa uchukue example ya Raila Amolo Odinga. Oburu ni nani? Unafaa ufuate example ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka nikuambie party leader, mtu anataka kuja kwa party leader, sio wewe unapanda ndege unaenda. Na wao advice Orengo. Hamtuwezi kubali ni mnafanya jina Orengo itaharibika. Kama mjui kazi yenu, kila mtu arudi pale alikuwa. Orengo afanye kazi yake na kichwa yake peke yake. Sio atumie brain ya mtu.
Yes, lawyer. Yes, lawyer ndio tabu.